Na benki ya Absa Kenya imewekeza zaidi ya shilingi bilioni 1.6 katika miradi mbalimbali ikiwemo matumizi ya teknolojia kwa operesheni zake. Akizungumza wakati wa sherehe kuadhimisha mwaka mmoja tangu ilipobadilisha jina kutoka Barclays, afisa mkuu Jeremy Awori anasema kwamba hatua hiyo imechangiwa pakubwa na athari za ugonjwa wa COVID-19. Benki hiyo inalenga kuzidisha matumizi ya teknolojia za kisasa katika utoaji huduma na kubuni nafasi zaidi za biashara kwa upande wake.
We announced that we'll be investing over 1.6 billion in just automation initiatives. We have over 60 projects just that are happening this year. So if you think about what 60 projects means, it's at least one a week.
The evolving nature of the pandemic meant that we had to rethink our priorities. We focused our energies on saving lives and safeguarding livelihoods. Today, I can confidently say that we have lived up to our promise of being a force for good.